Bana, moja kwa moja leo ni Mei 28, siku ambayo kwa namna moja ama nyingine na matukio mengi sana. Weekend fulani ambayo imetawaliwa na matukio makubwa zaidi ya entertainment. Leo kuna fainali za UEFA kule barani Ulaya ambapo Madrid anakutana na Liverpool kule wanakinukisha. Lakini na sisi tukasema so kesi, ngoja tutimbe kwa dada yetu ambaye mapema tu leo anafanya jambo lake hapa ofisini kwake Lokoma hapa anafanya usaili wa waigizaji, tukasema ngoja tuje tupige naye story. Johari Blandina Chagula. Soon tu hapa nitakuwa naye na interview maeneo haya. Mimi naitwa Sharp Shooter wako Mswazi, nikushukuru sana kwa kuweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Nyuma kamera yuko Chris, endelea kuwa nasi. Heshima yako bosi.
Salama za kwako.
Nakuita bosi kwa sababu naona mzigo unaubeba sasa hivi ni mkubwa sana. Tuna deserve kukuita hivi?
Sana. Yeah.
Kweli ya?
Mm.
Sasa niambie kazi zinakwendaje?
Kazi ziko poa tu.
Sasa maji ya shingo vipi?
Ah, Maji ya Shingo ndo habari ya mjini. Unapoongelea tamthilia kali, tamthilia nzuri, tamthilia yani ni tamthilia ya dunia unaongelea Maji ya Shingo. Kwa hiyo Maji ya Shingo naweza nikasema sasa hivi ndo habari ya mjini.
Sasa mara ya kwanza ulishafanya kitu kama hiki, leo unakirudia tena.
Mm.
Kuna utofauti upi kati ya kile kilichopita na hiki cha leo?
Okay, mara ya kwanza nilifanya kitu kama hiki kutafuta wasanii kwa sababu nilikuwa ndo naanza kuandaa tamthilia hii ya Maji ya Shingo, na nashukuru Mungu nilipata wasanii wengi tu, na wasanii wengi walioshiriki katika Maji ya Shingo ambao ni wageni ni wasanii ambao niliwatoa katika nilipofanya ile audition ya kwanza. Kwa hiyo leo nafanya ya pili kwa sababu na ni mwendelezo. Yaani kuna wasanii wengi wanahitajika pia zaidi. Kwa hiyo msimu unaofuatia pia nilete wasanii wengi wageni, lakini mimi sitaki kuchukua wasanii ambao hawajafanya audition. Nataka kuangalia msanii kipaji chake, nikiridhika na kipaji chake basi ataendelea kucheza vizuri kwangu.
Sasa inawezekana kuna kitu ambacho umekiona kwenye game hakiko sawa, labda kuna pengo ambalo umeliona ndio maana umeamua kutuletea product mpya.
Mm.
Tuambie umeona nini?
Cha kwanza nimeona kwamba mimi ni msanii mkongwe, kwa hiyo nahitaji kutoa vipaji zaidi. Kuna vijana wengi wanachipukia, kuna wasanii wengi sana wako mtaani, wana vipaji, wanajua kuigiza vizuri na wanaweza. Kwa hiyo siwezi kuwaacha wakae tu wanani. Kwa hiyo nimeona kwamba ni nafasi, lazima tuwape nafasi na wenyewe waoneshe vipaji vyao. Kila siku tusiwe sisi tu.
Baada ya ufarikiji wa Kanumba ama kufariki Kanumba ikaonekana kama soko limetingishika hivi, au sio bana? Wapo wengine wanaendelea kufanya tamthilia, wanaendelea kufanya filamu, lakini wengi wao sasa hivi wamekimbilia kwenye tamthilia. Na wewe pia sasa hivi unaonekana umejikita zaidi kwenye tamthilia. Tutegemee kwamba filamu ndo kabisa bye bye ama iko vipi?
Hapana, sisi Empire Lokoma tunafanya vitu vyote. Tunafanya tamthilia, tunafanya filamu. Kwa sababu tamthilia ni kitu ambacho ni endelevu na filamu ni kitu ambacho unatengeneza mara moja unamaliza. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba tamthilia nani filamu ni bye bye, niko tu kwenye tamthilia. Hapana, sisi Empire Lokoma tuko kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tamthilia zinafanyika na filamu zinafanyika. Na hivi soon tu tunaingia tena mzigoni kutengeneza filamu kama nyingi tu kwa ajili ya wasanii wetu hao ambao tunawatafuta siku ya leo na kwa ajili ya watu wengine.
Sasa nikutakie kazi njema mama.
Asante sana.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.